Kwingineko ni kwamba zaidi ya familia 500 maskini kutoka eneo la Barani, kaunti ya Kilifi, zimenufaika na msaada wa chakula uliotolewa na shirika moja la Kiislamu. Chakula hicho kinakusudiwa kusitiri familia hizo kutokana na athari za ukame na vilevile gharama ya juu ya maisha. Wakazi hao walisifia msaada huo wakisema wamekuwa wakishindwa kujikimu kimaisha.
Wakati wananchi wengi wakiendelea kulalamikia gharama ya juu ya maisha, shirika la kimataifa la Direct Aid lilichinja takriban ng'ombe 95 na mbuzi 60 ili kusaidia familia zinazokabiliana na gharama ya juu ya maisha, wengi wakishindwa kupata angalau mlo mmoja kwa siku. Shiza Farah alishukuru shirika hilo kwa kutoa msaada wa chakula kwa familia hizo katika makao ya watoto ya Kibarani.
Tumeshukuru Direct Aid, Mwenyezi Mungu ajalie shirika hili liweze kupanuka na kwenda mashinani, manake ukiangalia hata wenzetu nchi sehemu ambazo zina ukame, tunashukuru mvua yanyesha, tumelima mahindi, lakini kwa sasa hivi bado unga wenyewe haununuliki, lakini madamu tumpata hii riziki ya leo tunasema alhamdulillah.
Salma Mohamed ambaye ni mkazi wa Kibarani alisema kuwa ongezeko la gharama ya maisha limesababisha tatizo kubwa la uhaba wa chakula miongoni mwa wakazi.
Kuhusu hii life venye iko inatupeleka vibaya kwa sababu uchumi umekuwa mgumu sana. So nashukuru kwa sababu tumekuja kwa hii shirika hapa, ama nashukuru kwa kupata hizi mboga kidogo, angalau tutajisaidia.
Naye meneja wa shirika hilo katika kaunti ya Kilifi, Abdulrahman Sheikh Ahmed, alisema kuwa shirika hilo linajisatiti kusaidia kuboresha maisha ya Wakenya bila kuzingatia misingi ya kidini.
Kila mwaka anachinja kwa madhumuni ya kusaidia na kufurahisha wasioweza, Waislamu wasiokuwa Waislamu kwa munasaba huu.
Brian Onsom nikiripotia Kurunzi Mashinani.